Shida. Mambo vipi?
Poa sana, mzuka mwingi, magoli mengi, mpira mwingi, furaha nyingi sana. Asante GSM kwa sadaka yako, dua zetu zimekubalika. Ile ni sadaka ujue kuingia hapa bure.
Kuingia hapa bure.
Sadaka.
Ushindi wa leo pamoja na performance ya timu yako dhidi ya Medeama umeionaje na unaizungumziaje?
Kwa timu yangu siwezi kuzungumza sana kwa sababu inajulikana duniani. Sisi ni timu ya ushindi, timu ya performance kubwa, mpira mwingi, mpira sambusa, mpira mdundiko. Kwa hiyo najua ya iko hivyo.
Walikuwa wanasema kwamba hawa Medeama ni miongoni mwa timu mbovu zaidi kwenye michuano hii ya klabu bingwa, hata kama mkiifunga wanasema bado ni timu mbovu.
Hivi ukiangalia group ambayo kwa sababu wanaosema shajua ni upande wa pili. Watani zetu. Kwanza washakataa utani, sio watani zetu, majirani tu. Sasa ukiangalia kundi ambalo wako wao na sisi, nani mwenye kundi gumu? Nani mwenye amepangiwa mechi ngumu? Nani? Sisi mpira, mechi zetu zote ambazo tumepangiwa ni ngumu. Tumecheza na Al Ahly, Medeama, Siara, watu wakali. Wale wamepewa timu lele na malele mama. Wanaongea hivyo ili kusudi watu waweze kutushusha Yanga, lakini hawawezi. Yanga mziki mnene.
Bwana
Mziki wa CD.
Pacome mechi 4.
Mziki sio wa CD, mziki wa memory card na change maji B. Yes.
Pacome Zouzoua mechi 4 mabao 3, lakini performance yake imekuwa bora sana katika mechi zote hizi. Unamzungumziaje Pacome?
Nampa congrats kwa sababu anajituma, anafanya mazoezi ya kutosha, so napenda, natamani azidi kufika mbali. Tumuuze Ulaya tupate mihela mingi, tuendelee kusajili na tuendelee kupanda chati kwa sababu Yanga ndio timu pekee ambayo inatoa masuperstar. Yes, yeah. Tafika mbali, tafika mbali.
Kwa namna ambavyo umeona performance ya timu zetu hizi mbili, Simba pamoja na Yanga kwenye michuano hii, nafasi ya kwenda robo finali unaiona?
Sioni sana, labda kwa sababu mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda, kudraw. Kwa hiyo kwa Simba akienda ataenda tu, lakini bado wako weak. Bado wako weak. Kwa Yanga ndio timu pekee kwa sasa Afrika ambayo inaogopewa, inatambulika na inakubalika. Hivyo Simba wakienda waende tu, ili mradi leti ya maji tia maji wanaita. Bado wako weak.
Wanasema sasa hivi wamejipata, hata yule Onana ambaye watu walikuwa wanamsema amejipata na wana kocha mpya sasa.
Onana amefanya nini?
Wamejipata, wanasema ni Ronaldo mtupu.
Mbili za jana zile bao rahisi rahisi.
Wanasema Ronaldo mtupu yule.
Hakuna kitu, goli rahisi, hata mimi ningefunga pale ningekwepa. Hamna kitu pale. Hamna cha Onana, hamna cha Fabrice, hakuna cha, yani hakuna. Hamna kitu. Tena bora sasa hivi kidogo Kibu mwenyewe hapa katikati anataka kuanguka. Mechi nzima anaanguka mara 7, mara 8, mara 10. Sasa hivi kidogo na amepata fitness kidogo. Hamna kitu pale. Hamna kitu, mnyama hana meno bwana, mnyama gani angati bwana.
Mbio za ubingwa vipi kwenye ligi kuu?
Tuko vizuri. Azam tunamshusha, tunamtungua vizuri, tunapanda namba 1 kama kawaida. Kama kawaida.
Mechi inayofuata dhidi ya Tabora pale mkoani Dodoma, mmejipangaje?
Tabulele. Tabulele 5 kama kawaida. Tumejipanga vizuri kama kawaida, anakula bao 5.
Bwana, tutakutafuta.
Tanitafuta. Yes.
Utakuwepo Dodoma?
Nakosaje kwa mfano?
Bwana, shukrani sana.
Asante.